Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za huzuni.
Tunashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kuendeleza mafundisho ya watengenezaji wanaokubali na kufundisha uhuisho. Yule ambaye mko pamoja naitwa Kayihura Laban, mwinjilisti wa matengenezo. Basi kwa sababu huu ni mfululizo wa mafundisho, hii ni sehemu ya pili ya matengenezo yaliyotabiriwa. Awamu ya kwanza tuliona ya kwamba wa matengenezo yalifanyika kupitia Eliya, kupitia Yeremia, kupitia Nehemia, hata na wana matengenezo wengine Mungu aliwatumia ili kufanya na kuweka misingi pahali pake. Basi leo tutaendeleza sehemu ya pili, na kabla ya hayo hebu tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi hii ambayo natupatia ili tuendelee kuyachambua maandiko matakatifu. Tupatie Roho wako awe mwalimu mkuu, nasi tuwe wasikilizaji, atuwezeshe kutii yaliyo mapenzi yako ili tujiandae kurudi kwako mara ya pili. Ni ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo mfalme wetu, amina. Basi ndugu wapendwa, wanaofuata sana masomo na mafundisho ya Biblia kupitia channel hizi, tunawaalikeni mara nyingine kufuata sehemu hii ya pili inayozungumzia matengenezo yaliyotabiriwa. Matengenezo haya yalitabiriwa kweli, lakini sehemu ya leo tutaongea juu ya Yohana Mbatizaji. Yohana huyu Mbatizaji mwana wa Zekaria alikuwa ametabiriwa awali kwamba atafanya kazi hii ya matengenezo. Tunaposoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40, sura ya 40 na fungu lake ni la kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu, Mungu wenu. Simameni, semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu kwamba vita vyake vimekwisha. Fungu la tatu, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni jangwani njia kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Nabii Isaya alikuwa ametabiri kuhusiana na kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji na kazi ambayo angeifanya, na kweli haya yalitimia. Tunavyosoma katika kitabu cha Luka sura ya 3 fungu la 4, Yohana akaanza kazi yake, na kazi yake ilikuwa kuu na ya ajabu, na ilikuwa kazi ya kuandalia Mwokozi mapito katika mioyo ya wanadamu. Dini ilikuwa imepotoka, ambayo ni dini ya Kiyahudi. Ndiyo maana tunaposoma katika Yohana sura ya kwanza fungu la 19, Wayahudi walituma kamati kwenda kumuona na kumuuliza yeye ni nani akiwa nyikani.
Watu walikuwa wamemwendea huko wa tabaka mbalimbali, watoza ushuru, watu mafarisayo walikuwa wameenda huko. Timu hiyo ikaenda ikamuuliza, wewe ni nani? Wasemaje? Hakuwaficha, akawaambia, mimi ni sauti iliyayo nyikani, ili mapito yatengenezwe. Mapito hayo ni mapito ya mioyoni. Unajua dhambi na uongo vikisha kuingia moyoni, Mungu anakosa makao, njia zinakuwa ukiwa. Kwa hivyo tunavyosoma katika kitabu cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 101, roho ya unabii inatuambia ya kwamba Yohana Mbatizaji alisimama kama mtengenezaji ili aweze kutengeneza mapito ya Bwana mioyoni mwa wanadamu. Alikemea dini ya Kiyahudi iliyokuwa mashuhuri. Kweli wakati huo dini zilikuwa bado hazijakuwa nyingi kama wakati wetu. Ilikuweko dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa na masinagogi, ilikuwa na hekalu sehemu mbalimbali, ibada zilikuwa zikiendelea, lakini misingi ya Bwana ikiwa imevunjwa, misingi ya Bwana ilikuwa imebomolewa. Kwa hivyo Yohana akasimama kama mwana matengenezo. Licha ya kwamba alizaliwa katika nyumba ya kikuhani, lakini ilimbidi kwenda nyikani ili aweze kuhubiri ukweli katika uhuru wote. Aliwatoa watu katika dhehebu hilo ambalo lilikuwa limekataa ukweli. Walikuwa na magombo ya manabii, lakini ukweli kwa sababu waliukataa, ilimbidi Yohana kuwatoa watu. Watu walimkuta jangwani wakiwa wameacha makuhani, wakiwa wameacha makanisa yao, masinagogi, wakamwendea, maana ndiye alikuwa na ukweli, ndiye alikuwa na neno, ndiye alikuwa na mkate wa uzima. Wengine yalikuwa mapokeo, wengine yalikuwa desturi za kidini, biashara ndizo ziliendelezwa ndani. Kwa hivyo watu wakamwendea jangwani ili awaambie ukweli unaotoka kwa Mungu, kuwaelekeza njia ya Bwana ili wafanye toba na wazae matunda ya toba. Aliwabatiza wale ambao waliowahi kuwa washika dini. Watu ambao waliona kwamba ubatizo waliopokea ambao ulikuwa tohara, mioyo yao ilikuwa haijatahiriwa. Hayo twayasoma katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 9 fungu. Hapo tunakuta ya kwamba walikuwa wametahiriwa miili yao, lakini roho bado. Ilibidi wamwendee jangwani wabatizwe katika maji mengi. Watu ambao walikuwa washika dini kweli, walikuwa wamezaliwa kwa Ibrahimu, lakini matendo yakiwa mbali na Ibrahimu, ilibidi wabatizwe kupitia nabii huyo ambaye alikuwa pia mtengenezaji, Yohane Mbatizaji, akawabatiza katika maji mengi. Aliwatetea wanyonge. Aliwatetea wanyonge. Unajua wakati wote wanyonge katika jamii, wanyonge makanisani wanaonewa, wanadharauliwa, hawasaidiwi, ni watu wanaoachwa, watu wanafuata sana wale wenye kuwa na vinono, wale matajiri, watu waliojiweza, wanaojiweza, watu wenye mamlaka, watu wenye pesa, hao ndio wanajaliwa. Twasoma hayo katika kitabu cha nabii Ezekieli sura 34 kwamba wachungaji au viongozi wanajali wale kondoo wanono, wanatumia manyoya yao, wanageuka kuwa chakula, lakini wale wanyonge wasiojiweza, mtengenezaji huyu Yohana Mbatizaji aliwajali sana. Twasoma katika Luka sura ya 3 fungu la 11 akisema ya kwamba aliye na nguo mbili ampe yule ambaye hana, na yule aliye na chakula afanye hivyo hivyo. Alikuwa anafundisha watu utu wema. Jamani, mnajua ya kwamba siku hizi mambo yamekuwa mraba.
Wengine humwaga chakula, wengine wakifa na njaa. Hata makanisani wale matajiri na walio na uwezo hukaa mbele, wanajaliwa, lakini wale ambao hawajiwezi, wajane, maskini, yatima, wanaachwa nyuma. Mtengenezaji huyu ambaye ni Yohane Mbatizaji, jamani, inabidi tuwaige wale wana matengenezo waliofanya kazi wakati huo. Maandiko yanasema ya kwamba pia hakusomea shule za marabi. Wakati huo, ili ufanye kazi ya Mungu, ili ufanye kazi uwe kuhani, wana wa kuhani na wale wanaotakiwa kuwa makuhani, ilibidi wasomee shule za rabi ambazo zinafananishwa na theolojia ya leo. Yohana hakwenda huko. Desire of Ages ukurasa wa 101 inasema ya kwamba hakwenda katika shule hizo, maana shule hizo zingemharibu, hazingemuandaa kwa kazi ya matengenezo. Ndiyo maana Mungu kamtuma jangwani aende akajifunze kupitia nature, kupitia maumbile ya Mungu, kupitia milima, kupitia miamba, kupitia mazingira yaliyokuwa huko, kajifunza ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu. Kwa hivyo hakupitia katika shule hizo, ndiyo maana wengi walimdharau kwamba hakusoma, lakini alikuwa amekaa mbele ya mwalimu wa walimu. Yesu ndiye alikuwa mkufunzi wake. Mungu mwenyewe kamsomesha. Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Ndiyo maana alizungumza maneno, kasoma maandiko, hata Mafarisayo na Masadukayo wakatetemeka. Kwa hivyo alikuwa mwenye kiasi tangu utotoni. Luka sura ya 3, sura ya kwanza fungu la 15, maandiko matakatifu yanasema hivi. Luka sura ya kwanza fungu la 15, maandiko yanasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Maagizo ya kiasi yalianza kupitia wazazi wake, naye alipozaliwa alikuwa mwenye kiasi. Unajua ya kwamba ulafi, kula ovyo ovyo, vimeathiri afya za watu wengi, vimeathiri ubongo wao. Kwa hivyo kama mtengenezaji angefaa, na ndivyo ilivyokuwa, akawa mwenye kiasi katika ulaji, katika unywaji na katika kila jambo. Alikuwa akifanya mambo kwa kiasi. Alikuwa akitumia vizuri mwili wake na matumizi mazuri ya vyakula ili aweze kusimama kama Mungu anavyotaka. Halafu alikuwa huyu katika kazi yake, mwisho aliuawa kwa sababu ya kutetea ukweli bila kuyumbayumba. Tunajua ya kwamba pamoja na kwamba alitetea ukweli, ilibidi akemee dhambi ya uzinzi kupitia Herode na Herodia, na hii ikamgharimu maisha yake. Hii inatuonyesha ya kwamba kazi ya matengenezo sio kazi rahisi, sababu watu hawapendi ukweli. Watu wanapenda watu wanaoambia mambo laini laini, kuwatabiria utajiri, kuwatabiria maendeleo, kuwatabiria amani. Lakini ukizungumza au kuambia watu ukweli kama ulivyo katika maandiko, yawezekana utateswa na unaweza hata kuuawa. Lakini heri wale wanaokufa katika Bwana, wanaolala, kwa sababu watapata uzima wa milele. Katika hatua nyingine tunayoingia, unajua ya kwamba huyu Yohana Mbatizaji alikuwa anatengeneza mapito ya Bwana, na Bwana huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Naye Yesu alipozaliwa, Yohana akambatiza. Ilibidi abatizwe licha ya kwamba hakuwa na dhambi yoyote, lakini ilibidi atimize haki yote. Basi Yesu naye alipozaliwa, alipoanza kazi yake, kapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Alipoanza kazi hiyo, naye maandiko yanatuambia ya kwamba Alikuwa mtengenezaji. Kazi hiyo ya matengenezo Yesu kaiendeleza, kwa sababu hiyo alikemea waliokuwa wakifanya biashara katika hekalu. Yohana sura ya 2 fungu la 16. Yesu alipokuja alikuta giza kubwa katika dini ya Kiyahudi. Licha ya kwamba walikuwa na nuru ya maandiko, lakini maandiko yalikuwa wameweka kando, wakafanya biashara. Walifanya biashara. Hayo tunayasoma katika Yohana sura ya 2 fungu la 16. Hebu tusome sura ya 2, Yohana sura ya 2 fungu la 16. Maandiko yanasema hivi: akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Kwa kweli watu walikuwa wakileta ng'ombe, wakileta njiwa, wakileta mbuzi ili wakapate kafara. Wale waliokaa mbali ilibidi walete fedha alafu wakanunue hapo. Hawa makuhani walifanya biashara hapo, ilibidi waongee au wawe na mapatano na wale wafanyabiashara wachuuzi ambao wangeleta mifugo hapo hekaluni. Halafu kuliko kugeuka kuwa nyumba ya kuabudia, basi kelele za ng'ombe, kondoo, mbuzi na vinginevyo vikawa vinawazuia hata waliokuwa hekaluni kulisikia neno la Mungu na kumwabudu Mungu. Pia gharama zilipandishwa, maana hawa wafanyabiashara na makuhani wangegawana hizo faida. Ilibidi waweke mizigo mikubwa mikubwa mno kwa hawa washiriki, kuwaonyesha ya kwamba bila kumwaga damu hawangepata ondoleo la dhambi. Kwa hivyo ilibidi wajikakamue, wanunue mifugo ili wapate ondoleo la dhambi. Alafu makuhani wakajinufaisha. Yesu akawakemea, akawaambia nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, siyo ya biashara. Na kwa kweli akashika kiboko na watu wakaogopa, lakini ilikuwa kwa muda, kwa sababu baadaye walikuja wakarudisha biashara hiyo. Alipinga maagizo ya dini, akainua ukweli wa Mungu. Hayo twayasoma katika Marko 7 fungu la 7. Marko 7 fungu la 7, tusikie maandiko matakatifu yanasemaje kuhusiana na hilo. Marko 7:7 anasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Neno la Mungu lilikuwa limewekwa kwa kando. Tafsiri za binadamu, maagizo na desturi za binadamu ndizo zilikuwa zimewekwa juu ya neno la Mungu. Matengenezo, Yesu kafanya matengenezo ya kuinua ukweli wa Mungu na kupinga desturi za wanadamu au desturi za dini zilizokuwa zimewekwa juu ya neno la Mungu. Alikemea kujiinua kwa viongozi wa dini. Watu walikuwa wamejifanya kama milima. Watu walikuwa wamejipatia cheo zaidi ya vile Mungu amepanga. Kwa hivyo kazi ya Yesu ilikuwa kufanya matengenezo. Na kama tulivyoona katika sehemu ya kwanza, matengenezo sio kubuni. Matengenezo ni kurudishia kitu au jambo katika uhalisia wake. Hayo mtayasoma katika Mathayo sura ya 19 fungu la 8. Yesu alipomuuliza juu ya ndoa, alizungumza neno fulani. Hebu tulisome na tuone. Mathayo sura 19 fungu la 8. Maandiko yanasema hivi: akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Tangu mwanzo haikuwa hivi. Yaani Yesu alikuwa anarudisha mambo katika uhalisia wake ule wa awali ulio mzuri. Kwa hivyo Yesu alikemea kujiinua. Unajua watu hupenda kujiinua sana katika mambo ya dini na mambo ya kawaida, lakini hapa tunazungumzia katika mambo ya imani na mambo ya dini. Walikuwa wamejiinua sana, wamejifanya kama milima. Yesu kawakemea kwa njia ifuatayo. Mathayo sura ya 23, Mathayo 23 fungu la 8 na la 9, maandiko yanasemaje? Yesu mwenyewe kawakemea kwa njia ifuatayo. Mathayo 23 fungu la 8 kasema, basi ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, na nyinyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe. Hapo tukiendelea unaona ya kwamba 20 pia Injili hiyo hiyo ya Mathayo 20 sura ya 20 fungu 6 hadi 28. Maandiko yanasema yafuatayo. 20 fungu la 26. Maandiko yanasema hivi: lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Haya ndiyo aliyowafundisha wanafunzi wake, maana makuhani walikuwa wamejipatia vyeo vya hali ya juu na wakitaka heshima zao, na hawa watu walikuwa wamejifanya kama milima. Yesu katika kutengeneza kasema kwamba anayetaka kuwa mkubwa ni lazima ajishushe na awe mtumishi wa wengine. Hili ni jambo ambalo limekuwa zito katika njia ya Ukristo. Watu hupenda makuu, hupenda maslahi, na hivyo njia ikawa nyembamba. Ndiyo maana matengenezo hayana budi kufanyika. Yesu alichukia dhambi na kumpenda mwenye dhambi. Hayo tunayasoma katika Yohana sura ya 8 fungu la 11. Hapo tunapata kisa cha yule kahaba ambaye alishikwa akizini. Wayahudi walimleta wakimjaribu Yesu, wakisema ya kwamba atakapomwachilia itaonekana kwamba anaunga mkono watenda dhambi na wazinzi. Pia akimuua kwa mawe, akikubali apigwe kwa mawe, wataenda kumshtaki kwa Warumi kwamba yeye anaua watu. Yesu katika upendo wake na hekima yake, maana ni mwana wa Mungu, alimpenda mwenye dhambi. Akamwambia, nenda usitende dhambi tena. Alimuuliza, kina nani ambao wanakuhukumu? Maana alikuwa ameandika chini kwenye udongo kwamba yule ambaye hajatenda dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Hakuonekana, kila mtu anaposoma dhambi zake, wakiondoka mmoja kwa mmoja. Basi Yesu akapenda mwenye dhambi, lakini akichukia dhambi. Na hii ndiyo hali na tabia nzuri kwa kila mwana matengenezo. Ni vizuri achukie dhambi iwayo yote, lakini apende wenye dhambi wanaotubu. Tukielekea mwisho, ni kwamba kazi ya Yesu katika matengenezo yake, alifundisha upana wa amri za Mungu kwa kina na kukemea mfano wa utauwa. Yesu alifundisha amri za Mungu kiundani katika upana wake. Luka sura 16 fungu la 17, maandiko matakatifu yanasemaje? Luka sura ya 16 fungu la 17, 16 17, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Ni kwamba hizi amri za Mungu Yesu amezifafanua, kakemea ule utauwa wa nje. Unajua watu wengi wanapenda ile hali ya muonekano wa nje, lakini wa ndani wakiwa watenda dhambi. Yesu akafafanua kwamba ukitamani utakuwa umezini, ukichukia mwenzako utakuwa umeua, na mengine na mengine. Amri za Mungu kazipanua kuliko kuziondoa, kuliko kuzidhalilisha.
Akapanua amri za Mungu na akasema, mkinipenda mtazishika amri za Mungu. Yohana 14 fungu la 15. Na wewe msikilizaji, ndugu yangu mpendwa, ukimpenda Yesu ni kushika amri zake, na yeye atakupa Roho Mtakatifu ili uweze kuzishika vilivyo. Basi tunapoelekea tamati ni kwamba matengenezo yalitabiriwa kweli. Watu wa Mungu wa Agano la Kale walijenga misingi, na tumeona Yohana Mbatizaji alivyofanya kazi ya matengenezo, Yesu naye akafanya matengenezo. Basi tunapomfuata Yesu kama mwokozi wetu na kiongozi wetu na mfalme wetu, inatubidi na sisi tufanye matengenezo. Haya matengenezo lazima unabii ujirudie. Ndiyo maana tutaendelea na sehemu nyingine inayofuata, kwa sababu masomo haya ni endelevu. Tutaingia kwenye sehemu ya tatu, huko tukiona ya kwamba matengenezo je, yaliisha wakati wa Yesu? Yaliendeleaje na yanatakiwa kufanyika kwa njia gani? Na hayo matengenezo kwa nini yanahitajika huku makanisa yakiwa mengi, dini zikiongezeka, lakini matengenezo hasa ya kweli yanapaswa kufanyika namna gani? Basi nakutakia usikivu mwema. Roho wa Mungu azidi kukusaidia nami akinisaidia, ili tutengeneze na yapatikane mapito katika mioyo yetu, ili Yesu anapo karibia kuja na kurudi mara ya pili, maana dalili zinaonekana mahali unapokaa, mahali unapofanyia kazi, kwa matukio yaliyo duniani yote yanaashiria kurudi kwa Yesu. Ndiyo ombi letu tukiombea kila mmoja wetu, ili atumie Biblia kama chombo cha kuweza kumtengeneza, ili aone misingi anayo iamini, anayoifanya kwamba inapatana kabisa na maandiko matakatifu, kuliko kujali jina la dini lako au yale mapokeo uliyoyapokea au nadharia, bali tujenge kwenye neno la Mungu, liturudishe kwenye msingi wa mitume na manabii, na tuwe na mwisho mzuri. Ni ombi langu katika jina la Yesu Mkombozi. Amina.
Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za